Naam, shukran sana Nimrod, kama ulivyosema ni kongamano la tuseme wanandege ambalo linaweza kuendelea kwa sasa katika ukumbi mmoja hapa Mombasa. Moja kwa moja itakuwa anajiunga na kama ulivyosema mkurugenzi wa Kenya Civil Aviation Captain Kibe aweze kutuelezea tu madhumuni ya kongamano hili na vile vile ataweza kutuelezea masuala yale ambapo tunajua kwamba jaa la Kibarani limeweza kuhamishwa hadi Mwakirunge na kwa njia moja ama nyingine inaweza kuathiri. Naam Captain Kibe, pengine uweze kutueleza tu madhumuni ya kongamano hili hasa ni nini?
Kuhusu hii mkutano, tumekuja kuongea kama watu wa aviation, watu wa sekta nyingi sana za aviation. Kuna wale wanaitwa Air Navigation Service Providers, wale ndio watu wanahusika na clearance ya takeoff, clearance to land ya mandege na navigation, ambapo wanasaidiwa pahali wanaenda. Kwa mfano ikiwa Mombasa to London, tunawapa direction, instructions na kuseparate themselves from other traffic. Tuko na watu wa Civil Aviation Authority kama sisi, tuko hapa. Tuko na providers ya equipment ya air navigation ama air traffic management, na mutaona kuna exhibitors hapa wengi ambapo wanatuuzia equipment ya air navigation services. Kwa hivyo mkutano huu tumeamua tutaongea pamoja. Tuko na issues ambapo tuko nazo ambapo ziko common. Tukiwa na common problem, tukiketi kama different stakeholders tunaweza kuzungumza na tuwe na decisions ambapo zitatusaidia kwa kazi yetu, kwa sababu kitambo tulikuwa tunafanya decisions peke yetu kama regulator ya Civil Aviation Authority. Tulikuwa tuna decide vitu sisi wenyewe without consultation, lakini siku hizi tunaongea na ma airport, tunaongea na ma airline, tunaongea na wale wengine kuhusu mambo ambaye tuko na common interest. Yeah.
Na pengine baadhi ya changamoto ambayo tumeona hivi sasa ni kwamba lile jaa la Kibarani limeweza kuhamishwa hadi Mwakirunge na mnasema kwamba liko katika njia ya ndege. Kama aviation, ni vipi mnaweza kulishughulikia swala hili na je, kuna mazungumzo yoyote?
Sisi Kenya Civil Aviation Authority, inabidi county government ije iongee na sisi kutuuliza swali, tukiweka dump site hapa itakuwa na risk kwa aviation. Sisi tushawaambia hiyo itakuwa risk kubwa sana kwa sababu ya mandege ambaye zitakuwa zinazurura huko, na hiyo ni route direct ya kutua hapo Moi Airport Mombasa. Kwa hivyo ni very dangerous for aeroplanes. Yeah.
Kwa hivyo ni vipi pengine mtashughulikia hili swala, maanake tukiangalia ndege kila siku zinazidi kutua na zinazidi kupaa.
Yes, tutaendelea kuongea na wao. Tutawaambia actually tunaweza kuwapa correct position ambapo haitatuletea danger to aviation. Kwa hivyo hiyo ni maneno ambayo tunaendelea kuongea na wao na county government.
Naam, shukran sana Captain Kibe, bila shaka kwa swali. Wacha tu kwa kifupi tuweze kuzungumza na waziri wa utalii aweze kutueleza tu umuhimu wa kongamano hili katika sekta ya utalii. Na bwana waziri, kwa kifupi tu umuhimu wa hili kongamano katika sekta ya utalii ni ipi?
Umuhimu wa kongamano hili la wanaoongoza ndege ni kwa sababu tunataka usalama kwenye anga yetu, na pia tunataka kuangalia kuwa usalama huu unaweza kukuza utalii, kwa sababu kila tukiwa na usalama, shirika za ndege zinakuja kwa wingi kwenye maeneo yetu ya Afrika na hususan hapa Kenya. Ndiposa ushirikiano wangu kwenye kongamano hili ni muhimu sana, na tuna uhusiano sana na idara ambayo inafanya regulations ya mambo ya usalama, na tunasema tukiweza kushirikiana zaidi, na leo wamesema kuna nidhamu ambao wanaifuata ya ushirikiano, si na Wizara ya Utalii, lakini wale wanapeana huduma kwenye shirika za ndege, kwenye viwanda za ndege Zile huduma ambao wateja wanaweza kunufaika na wateja wataweza kufurahia pia.
Naam, shukrani sana waziri, kidogo muda umetupigia chenga. Nimrod, kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa Captain Kibe na vile vile Waziri Balala kuhusiana na umuhimu wa kongamano hili kwa watalii na vile vile kuhusiana na kuhamishwa kwa lile jaa la Kibarani hadi katika maeneo ya Mwakirunge na vipi inaweza kuathiri tuseme sekta ya hewa kwa ujumla, ni kwamba wanasema wataendelea bado kushughulikiana na kaunti kuweza kuzungumza. Maana nakumbuka kwamba gavana Mombasa aliweza kutangaza kufungwa rasmi kwa jaa lile la Kibarani, na hivi basi takataka zote itakuwa linapelekwa kwa jaa la Mwakirunge, na licha ya kwamba wanahewa hao wamesema kwamba liko katika njia yao ya ndege. Kufikia hapo Nimrod, narudi kwako studio.